Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Mei 17, siku ya Jumanne 2022. Ni tafakari ya neno la Mungu inayokujia kupitia Rhapsody for Realities. Ujumbe wetu leo unasema mabadiliko kwa neno. Neno la msingi ni kutoka Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18, nalo linasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kadri unaposoma neno la Mungu, unaona jinsi ulivyo na utukufu, kwa sababu neno la Mungu linakumulika kama kioo. Taswira yako unayoiona katika neno wakati wote inakuwa ya utukufu. Utaona ule uungu ukifanya kazi ndani yako. Utaona nguvu ya maisha isiyokwisha, nguvu ya uzima isiyokwisha. Kadri unavyozidi kuiona ndivyo unavyobadilishwa kuwa katika taswira unayoiona ndani ya neno. Ni kanuni ya kiroho ya ajabu sana. Huu ndio ukweli wa jinsi neno la Mungu unavyofanya kazi. Ndio maana Yakobo alitusisitiza kuendelea kuliangalia neno la Mungu ambalo ni sheria kamili iliyo ya uhuru. Angalia Yakobo sura ya 1 mstari wa 25. Endelea kuiangalia maandiko ambayo yanazungumzia haki yako, kuwa kwako umoja na Bwana, maisha yako ya ushindi ndani ya Kristo Yesu. Yesu alisema katika Yohana 15 mstari wa 16 kwamba ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Hii ina maana kwamba amekupa wewe maisha yenye mafanikio bila kikomo. Mafanikio na kustawi kwako hakutakiwi kukatishwa au kuishi pungufu ya uliopewa. Tafakari hili kila siku. Kadri unavyoyashikilia maneno kama hayo, uhalisi wa kile neno linachokisema utakuwa ndio uzoefu wako wa maisha kila siku. Kwa kupitia neno unaimarishwa ndani ya haki na unastawi kama mtende ukiwa na neema kuu na utukufu. Labda ni afya yako. Katika Isaya sura ya 33 mstari wa 24, Biblia inasema, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Tafakari juu yake kwa umakini wako. Kadri unavyofanya hivyo, utakuja kwenye kutambua, utafika mahali utatambua uhalisi wake kwamba sababu inayokufanya wewe kusema mimi si mgonjwa ni kwa kuwa huugui. Wewe ni mshirika wa aina ya kimungu, una uzima wa kimungu ndani yako usioharibiwa. Ni hivyo hivyo kuhusu usalama wako na ulinzi. Neno linasema katika Zaburi ya 23 mstari wa 4 kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hiyo inamaanisha kwamba haijalishi nini kinatokea, usalama wako umehakikishwa ndani ya Kristo. Kristo ndiyo mazingira yako unakoishi. Kwa hiyo milele yote uko salama. Chukulia hili kwa makini, yaainishe maeneo ambayo unataka yabadilike, alafu tafuta maandiko yanayohusika na maeneo hayo kwa uangalifu. Mungu atukuzwe. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa utukufu wako katika maisha yangu. Kadri ninavyoendelea kuuangalia utukufu wako katika neno lako, kwa ajili ya afya yangu, fedha zangu, familia na usalama, ninabadilishwa na kuwa sawa na taswira ninayoiona, kutoka utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 32. Neno linasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Na pia Warumi 12 mstari wa 2 neno linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya! Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.